Update kali hii ndio sehemu husika. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Nipo Mwanza kama kawaida nilivyokujuza tangu juzi. Lakini leo nimefanikiwa kumpata RPC wa mkoa wa Mwanza. Kuna tetesi ambazo tumeweza pia kuzipata tangu tufike hapa Mwanza kuhusiana na hali nzima ya ulinzi kule maeneo tofauti tofauti, na tumesikia maeneo labda ya kule nani Mkolani ambapo kuna vijana ambao walikuwa wakifanya vurugu vurugu, tumesikia majambazi, tumesikia mambo mengi ambayo si mazuri kwa ujumla. Kwa hiyo nimempata RPC wa mkoa wa Mwanza, so ana machache ambayo anaweza kutuelezea kuhusiana na hali ya ulinzi wa mkoa wa Mwanza. RPC.
Yep.
Naomba tujulishe kuhusiana na hali nzima ya mkoa wako wa Mwanza, nini kinaendelea? Kwa sababu tumesikia hali si nzuri kule maeneo ya Mkolani, tunasikia kuna majambazi, kuna matukio ambayo si mazuri yakifanyika kule. Kwa hiyo tumehisi tukikupata wewe unaweza kuzungumzia hali nzima ya ulinzi katika mkoa wako.
Kwanza labda niseme hali ya mkoa sio mbaya, ni ya kawaida. Kama unafahamu Mwanza ni mji mkubwa, ninaweza kusema labda ni namba 2 baada ya Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo kuna pilika nyingi na kuna population kubwa ya watu wa aina mbalimbali.
Ndio.
Hali ya usalama iko kawaida, ni salama tu, lakini yapo matukio hapa na pale.
Okay. Okay.
Umezungumzia specific area ya Mkolani.
Na Mkolani ndio.
Inaanzia Nyegezi, Mkolani mpaka Buhongwa huko. Ndio ukanda huo. Nao vivi sio mbaya.
Okay.
Ila tu ukanda huo kwa muda mrefu kwa kweli palikuwa pako kimya sana. Na hii kutokana kwa kama unavyokumbuka mwaka 2016 kulitokeaga tatizo kidogo ya wale watu ambao wanaenda kujificha kule kwenye mapango juu kule Buhongwa ama wanapaita Mapankini Utemini.
Okay.
Ni ukanda huo huo ambapo tuliweza kuwachapa majambazi ambao walikuwa na silaha wamejificha kwa mapanga, na walikuwa na silaha zito na sisi tulikuwa na silaha na tukaweza kuwashambulia vizuri, na wapo waliokufa, wengine tukawakamata. Sasa tangu kipindi kile palikuwa kimya sana, nafikiri kutokana na ile situation watu walikuwa wanaona wakawa na ile fear. Sasa unajua mahali pakiwa kimya, ikitokea tukio moja au mawili matatu, lazima utaona hii hali iko namna gani. Kwa hiyo ilitokea mawili matatu kwa kweli, kawaida mji mkubwa huu. Sasa kwa hiyo watu kuzungumza kuna tukio, kuna tukio, kuna tukio, kuna tukio, na kule kuna sehemu ambayo ina wakazi wengi. Kwa hiyo hii ikawa inatambaa kwa haraka. Lakini pamoja na hayo, sisi tulifika maeneo hayo na tumeweza kushirikiana vizuri tu na wananchi hao na tukaweka hali imetulia. Na mimi naweza kudhani hata kama kulikuwa kuna matukio hapa na pale, kama unajua mahali popote usipokuwa makini na kujipanga vizuri, utapata tatizo tu. Sisi tunasema mahali popote hapo ni soft target, wakora ama wahalifu wanaweza kutumia hiyo hali na kuweza kuleta matatizo. Inawezekana pengine maeneo mengine ya Mwanza kidogo ni hard target. Watu wanashirikiana vizuri na jeshi la polisi na wamejipanga vizuri kuhakikisha maeneo yao yanakuwa salama. Sasa kwa kawaida wahalifu wakiona mahali ambapo wamedhibitiwa watakwenda sehemu ambapo hawajadhibitiwa sana. Sasa kule nafikiri walijisahau baada ya kuona pako kimya, labda ndo watu hao wakora wakaanza kuleta matatizo hapa na pale. Na hii sana sana kwa sababu kuna mtu mmoja kweli siku moja usiku alipigwa na kitu chenye ncha kali sehemu za shingoni hapa akiwa anakwenda stand. Lakini bahati mbaya alipoteza maisha kwa sababu alivyoanguka pale baada ya kuja kuchukuliwa kupelekwa hospitali ilikuwa too late, kwa hiyo akafariki dunia. Sasa ile ilipeleka maneno ya haraka na ikatambaa haraka sana na vibaka hapa na pale. Lakini hali imeshaanza kuwa nzuri, tumeshakwenda kule na tumeweka mikutano vizuri na wananchi, tumewaelimisha namna kujipanga na jinsi ya kuweka usalama katika maeneo wanaokaa. Kwa sababu sisi tunamsemo kwamba usalama unaanza na wewe mwenyewe. Huwezi kutembea una mamilioni na watu wanayaona na wengine wana shida, lazima watakupora. Lakini kwa tunabadilishana mawazo. Huwezi kuondoka nyumbani kwako hujafunga mlango wa nyumba na madirisha yako wazi na kuna vitu vya thamani. Kuna watu wenye tamaa watakuja kuiba tu. Kwa hiyo unaanza mwenyewe kujipanga, kujiweka hali ya usalama katika maeneo yako. Then unaangalia na usalama mwingine wa jirani na vitu vya maeneo. Kwa hiyo tumekaa na tunaendelea kukaa kuelimishana zaidi.
Lakini hali itakuwa vizuri. Hali nzuri.
Sasa kamanda, kuna ukweli gani ambao unaendelea sasa hivi? Wengi wanasema kwamba hawa ambao wanaingia mitaani na kufanya hayo matatizo ambayo yanatokea sasa hivi ni vijana ambao mliwafukuza kule katika vituo vya daladala ambao ni wapiga debe. Kwa hiyo wametoka kule wameingia huku mitaani sasa hivi ndio wanakuja kufanya uovu huo.
Hapana, tusiwasingizie. Mimi naweza kusema kwamba ni vijana wa maeneo hayo hayo. Inawezekana baada ya kuona kwamba pamekuwa loose, yani wenyewe hawajilindi, hawajipangi vizuri, na labda akawa anafanya ukora hapa na pale, labda na sehemu zingine ambapo wameona kwamba ni ngumu kufanya uhalifu, watakwenda sehemu ambayo ni soft. Kwa hiyo kusema kwamba eti wametimuliwa ndio wanaleta sababu hiyo, kusema ndio 100% siwezi kukubaliana nao. Inawezekana labda kiasi kidogo, labda wanaweza kama kwenda kule sawa, lakini sio kiasi kikubwa ndio kaleta hiyo tafrani au hizo hofu ya watu, vitu vya namna. Sio matukio makubwa ambayo ya kutisha na kutia hofu kubwa sana. Sema watu wana maneno na kuyatambaza kwa haraka sana, na ile sehemu ilikuwa imetulia sana, ndio maana wakaona kuna mabadiliko kidogo, ndio maana watu wakawa nasema sana.
Okay. Labda kwa toka yalivyoanza au matatizo kutokea mpaka sasa hivi, kuna watu wowote au wahalifu wote ambao wamewakamata au kuna wote ambao, yani idadi ya watu wote ambao labda wamepatwa na hayo matatizo ambao mnayo?
Sasa bahati mbaya tumekutana barabarani.
Okay.
Sina data hapa, lakini wapo wengi tumeshafanya misako. Tulichokifanya, kama watu wanapiga kelele, kuna hali hiyo, tulikaa chini tukaenda pale. Kwa hiyo nilikuwa na desk la polisi jamii, desk la operation sio na CID. Kwa hiyo yale maeneo ambayo kuelimisha watu tutumia desk lile, na tunaendelea na mimi mwenyewe na nimeshakwenda kule. Lakini kuna desk la operation kwa maana ya kufanya misako mbalimbali kwa kushirikiana na viongozi wa kule kule na vile vikundi ambavyo tuliwaambia wavianzishe vya ulinzi shirikishi. Wamefanya misako na kukamata wakora kwa sababu wao ndio wanawajua. Sisi tukana, mimi nakaa barracks, wao wanakaa kule, wanawafahamu watu wanaowasumbua. Unaona? Lakini vipi makachero wapo kule kuweza kupita na kufanya upelelezi, kujua tatizo liko wapi, nani anafanya tatizo, hata kama anataka kuchipukia, kukamata na kuweza kushughulikia. Kubwa zaidi tunataka kufanya kitu kimoja. Tunaelimisha ili kutengeneza tunasema Kiingereza kutengeneza kitu kinaitwa proactive measures. Yaani tusireact zaidi, tuzuie. Yaani tunaelimisha ili kuzuia. Kila mtu akijua namna gani kuzuia uhalifu, tutazuia uhalifu usitokee, sisi tukuja kureact. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda kuelimisha. Lakini operations squads ambazo zinakwenda pale ndio hizo, kushirikiana wana viongozi wa pale na vile vikundi ambavyo wameviunda ili kufanya misako kwa wale wahalifu ambao wanawajua, kwa sababu wao wanakaa kule kule. Lakini makachero sasa kutafuta roots ili tuweze kuondoa na watu waweze kuishi maisha kama walikuwa wanaishi kama zamani.
Tumeona pia kwenye kumbi mbalimbali wanasemaga kwamba ndio sehemu ambavyo wahalifu pia wanatumia kwa ajili ya kupanga pia mambo yao. Na tumeona pia katika mji wa Mwanza baadhi ya sehemu, tumeona baadhi ya kumbi hizi labda tuseme baa, tuseme labda vijiwe hivi vya kahawa huwa vinafunguliwa mapema sana. Imekuwaje kwa upande wako huu? Mnafika pia labda kuweka labda mikakati labda viwe na muda maalum wa ufunguaji wa hivi vitu?
Sheria vileo ipo. Ipo sheria vileo. Na kwenye zile leseni zao wameandika kama baa muda gani wa kufungua, muda gani wa kufunga. Vilabu vya pombe ya kienyeji kama vipo ni muda gani wa kufungua, muda gani wa kufunga. Siku za weekend ni muda gani wa kufungua mpaka muda wa kufunga. Kwa hiyo na katika hilo dawati la kuelimisha la community policy nao tunalitumia kuelimisha watu, kuelimisha viongozi ili watambue, ambapo hata wakiona polisi au watu wanaenda kufanya shughuli za kuwazuia au kuwakamata, wasione kwamba wananyanyaswa, wajue kwamba kuna sheria za nchi zipo na inatakiwa wazitii. Wanasema epuka aibu, tii sheria. Utaki kutii sheria utapata aibu, maana tutakukamata, mke wako yupo, watoto wako wapo, na kutia ndani na kutapelekwa mahakamani, kitu ambacho kweli kwa mtu ambaye unajitambua, unajiheshimu, utaona hii haifai, utafuata taratibu na sheria.
Sasa mnawaambiaje watu hao ambao wanafungua hivi vitu ambavyo muda ambao sio mwafaka zaidi?
Kama tulivyoanza na naona watii sheria za vileo, muda wa kufungua na kufunga ipo kwenye leseni, watii hiyo, la sivyo tutawatia aibu. Na kutia aibu ni pale kwamba tii bila shuruti. Usipotii tutakushurutisha utii. Kwa maana gani? Tutakukamata na kupeleka sehemu unakohusika. Matokeo yake ndio hapo sasa unaanza kuvurugiwa, hata unaanza kupoteza ramani ya maisha.
Kwa sababu itakukosti muda, itakukosti pesa, kwa sababu kwenda na kurudi mahakamani, na hata aibu, heshima nyumbani itakuwa haipo. Baba mhalifu amekamatwa na polisi, hii haipendezi. Yeah.
Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.